Insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisabr. Amma ba'd, baada ya kumhimid alhaq tabaraka wa taala na kumswalia na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na kuzihusieni nafsi zenu juu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Faqad faza almuttaqun, ni hakika watafaulu bila ya kutegemea rangi zao au kutegemea vyeo vao au kutegemea maisha yao. Yeyote ambaye kwamba atakayeshikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, haiangaliwi hali yake, maadamu ameshikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, mtu kama huyo atafaulu hapa duniani, kaburini na kesho akhira. Na vile vile pia umepata hasara, haizingatiwi rangi yake, haizingatiwi kabila yake, haizingatiwi nchi ambayo kwamba yuko au cheo ambacho kwamba ako nacho. Yeyote ambaye kwamba atakayekwenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala atapata hasara hapa duniani, kaburini na kesho akhira. Kwa hivyo, ikhwata iman, tushikamaneni na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala ili tupate kufaulu hapa duniani, kaburini na baada ya kutoka katika makaburi yetu. Ama unwanu khutbatuna alyawm awaiqun. Ama unwan khutba yetu ya leo ni vizingiti ambavyo kwamba zinazosababisha kutoendelea kwa jamii, na hasatan sisi kama Waislamu tutazungumzia kama Waislamu ni vizingiti gani ambavyo kwamba mara nyingi au ni sababu gani ambazo kwamba zinazosababisha sisi Waislamu kutopiga hatua ya mbele au kutoendelea au kwa njia yoyote au kwa jina lolote ambalo kwamba tutakalolipatia. Lakini tutaangalia insha Allah taala ni mambo gani ambayo yanayosababisha sisi Waislamu kutopiga hatua mbele, tunakuwa ni watu duni thamani, watu ambao kwamba hawakuendelea katika masomo, watu ambao kwamba hawakuendelea katika maisha. Ni yapi ambayo yanayosababisha sisi kama Waislamu kutoendelea? Na mara nyingi sisi kama Waislamu tuna ile fikra kwamba swala, zaka, basi, yani hatufai kuendelea katika kilimwengu, hatufai kupiga hatua kwa biashara, hatufai kupiga hatua kwa maendeleo. Tunaona kwamba dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba iliyotufunga na kuswali peke yake, na hili ndio fikra ya Waislamu wengi sana. Ndio mahala nyingine utakuta ukimwona mtu wa dini, ikiwa ni ustadhi au ikiwa ni shekhe au ikiwa ni mtu ambaye kwamba amefungamana na dini, akionekana yofanya biashara, akionekana yuendelea, tuanza kuona sasa ustadhi mzima afanya biashara. Yani tumezoea kwamba dini ni kuswali na kusoma basi, wala hakuna mingine ambayo kwamba tunafaa tuyafanye. Ndio sababu kubwa ukaona kwamba tunakosa kuendelea. Lakini si hivyo, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilithibitisha hili kwamba si hivyo, akituambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika ulimwengu. Ina maana sisi tuko katika ulimwengu, ni lazima tuishi kama nani? Kama ulimwengu. Bali ulama wanatuambia jahil, mtu mjinga ni yule ambaye kwamba anaishi katika zile zama ambazo kwamba anazoziishi na kisha akawa hayajui yale ambayo kwamba yanayopatikana katika zama kama zile, huyu pia naye tutasema ni jahil. Kwa hivyo ikhwatal iman, dini ya Kiislamu ni dini taqaddum, ni dini tatawur, ni dini ambayo kwamba ya maendeleo, ni dini ambayo kwamba inatutaka sisi Waislamu tuendelee mbele na kupiga hatua katika maisha yetu. Kwa hivyo insha Allah taala tutaangalia awaiq, vizingiti, vitu ambavyo kwamba vinavyotusababishia sisi Waislamu kutoendelea mbele. Jambo la kwanza, ulama wanatuambia alhasad, kitu kikubwa au kizingiti kikubwa miongoni mwa vizingiti ambavyo kwamba vinavyotuziwilia sisi kama Waislamu, vinavyotuziwilia sisi kama jamii, ikiwa ni Waislamu ama si Waislamu, kutoendelea mbele ni uhasidi. Na hili ndio dhambi la kwanza aliyoasiwa Allah tabaraka wa taala kule mbinguni, na vile vile pia ni dhambi la kwanza aliyoasiwa Allah tabaraka wa taala hapa Hili ni dhambi zito na ni jambo zito lau litapatikana katika jamii au katika mujtamaa. Ndio Anas bin Malik apokea hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akitujaribu kutuonesha Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba lau kutakuwa na hasad baina yetu sisi hatutoweza kuendelea. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la tabaghadhu, msichukiane, wala tahasadu, msihusudiane, wala tadabaru, wala msifanyiane vitimbi na kujaribu kuangushana, wala taqata'u, wala msikatane, yani ikiwa nyinyi ni family msikatane. Mtume alayhi salatu wasallam akatwambia, wakunu ibadallahi ikhwana, mkitaka kufaulu kuweni waja wa Allah tabaraka wa taala, ambao kwamba ni wenye kupendana na wenye kushikana. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituonesha uovu wa hasad, akituambia wa min sharri hasidin idha hasad, jilinde na shari ya hasidi pale ambapo kwamba atakapokuhusudu. Kwa hivyo ikhwatul iman, hasad ni katika maradhi makubwa, na kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wasalam, katika maradhi ambayo kwamba yalikuwa kabla ya Uislamu au umma zilizopita, na Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia kwamba maradhi hayo yamekuja pia katika ummati Muhammad na yanaenea, na maradhi kama haya yananyoa, na Mtume alayhi salatu wasalam akasema hayanyoi nyele, bali inaondosha dini yako, ni hasad. Kwa hivyo ikhwatul iman, katika mambo ambayo au katika vizingiti ambavyo vinavyotusababishia sisi Waislamu kutoendelea ni hasad. Nisikilize Abdullah bin Mas'ud anasema, la tuadu ni'amillah qil lahu waman yuadi ni'amillah, asema msizifanyie uadui neema za Allah tabaraka wa taala. Akaulizwa ni nani mwenye uwezo wa kufanyia uadui wa neema za Allah tabaraka wa taala? Qal, akasema wale ambao kwamba wanazozifanyia uadui neema za Allah tabaraka wa taala, alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli, wanaofanyia uadui neema za Allah tabaraka wa taala ni kila ambaye kwamba anayekereka, ni kila ambaye kwamba anayeenda mbio kujaribu jambo fulani lisiwe, na hakuna lolote ambalo kwamba linalomfanya aende mbio na kutabika jambo kama lile lisiwe, isipokuwa ni hasad peke yake. Na kuna visa vingi, kuna mifano mingi ikhwatal iman inayotuonesha kwamba hasad ndiyo katika mambo ambayo yanayorejesha jamii yetu nyuma na kutopiga hatua. Sote tunajua kisa cha Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam na Ibilisi la'natullahi alayhi. Ni kipi kilichomfanya Ibilisi mpaka leo tukimtaja tunasema la'natullahi alayhi? Ni kipi kilichomfanya baba yetu Adam alayhi salatu wasalam akatolewa ndani ya janna kama si hasad? Angalia, subhanallah, hasad ilivyokuwa na matatizo ni kwamba yule ambaye kwamba utakayemhusudu si yeye tu ambaye kwamba atakayeumia, na kumbe hata wewe pia utapata matatizo. Ibilisi laanatullahi alayhi alipoambiwa msujudie Adam, wa qulna lilmalaikati isjudi li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbar, alikataa na akawa na kiburi. Ni kipi kilichomfanya Ibilisi laanatullahi alayhi akatae kumsujudia Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam? Ni hasad. Akasema, asjudu libasharin khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar, nisujudie kiumbe ambaye kiumbe chenyewe kimeumbwa na udongo na mimi nimeumbwa na moto, haiwezekani kwangu mimi. Ndio haya matatizo ambayo kwamba tuko nayo leo. Leo ikiwa fulani atasimama yeye kama Muislamu kwa ajili ya kutetea mambo ya Waislamu, kujaribu kuendeleza mbele jamii ya Kiislamu, watakuja watu kumpinga na hakuna lolote, ni hasad tu ambayo kwamba inawasumbua. Angalia madhara yatakayopatikana. Ni sawa yule ambaye kwamba tunayempinga yeye atakosa lile jukumu, au atashindwa kulisimamia lile jukumu, au atashindwa kuendeleza Uislamu mbele, lakini na mitihani iko kwake yeye yule ambaye kwamba aliyofanya hasad, lile jambo halitoendelea, yule jamaa ataondoshwa katika mamlaka kama yale, lakini na wewe pia hautopata, kama vile Ibilisi laanatullahi alayhi, baada ya kukataa kumsujudia Adam alayhi salatu wasalam. Kweli Nabii Adam alayhi salatu wasalam baada ya kushawishiwa na Ibilisi alitolewa janna, alifukuzwa. Lakini hebu tumwangalieni Ibilisi laanatullahi alayhi mpaka leo hali yake ambayo kwamba iko katika hali mbaya, na kila tukimtaja tunasema laanatullahi alayhi, lakini kila mmoja anajilinda na Ibilisi na majeshi yake. Kwa hivyo ikhwata iman, kilichomfanya au kilichosababisha Nabii Adam alayhi salatu wasalam kutolewa ndani ya janna Na kukosa zile neema ambazo kwamba alikuwa akizipata, na ilimsababisha Ibilisi laanatullahi alayhi kukasirikiwa na kufukuzwa ndani ya janna na Allah tabaraka wa taala, ilikuwa ni hasad peke yake. Sote tunajua ilmu al-yaqin kwamba wale ndugu wawili Habil na Qabil, kama ilivyokuwa ada na desturi, Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, kwa sababu yeye ndiye kiumbe wa kwanza alikuwa katika ulimwengu, mama yetu Hawa ndiyo mwanamke wa kwanza alikuwa katika huu ulimwengu. Utaendelea vipi ulimwengu? Watu watauana vipi na kuendelea vipi dhuria ya Adam alayhi salatu wasalam? Allah tabaraka wa taala akaweka mpango maalum, na mpango kama huno ulipatikana kwa Hawa peke yake, wala hakupatikana kwa mwingine yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Adam alayhi salatu wasalam, baada ya kuwa Hawa ilikuwa akizaa watoto wawili, wa kivulana na wa kisichana, na baadaye kama ni siku ya pili au ni siku ya tatu akizaa tena wa kivulana na wa kisichana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mpango maalum ya kwamba kweli hawa watakuwa ni ndugu, lakini tutaweka mpango maalum ambao kwamba utaweza kutofautisha hawa watakuwa ni ndugu. Yule ambaye kwamba waliozaliwa asubuhi mathalan wakiwa ni mtoto kivulana na wakisichana, na huyo aliozaliwa jioni wakiwa ni wavulana na wasichana, hawa wawili waliozaliwa pamoja itakuwa ni haramu kuoana hawa waliozaliwa wakati wa asubuhi, lakini huyu mvulana wa asubuhi atakwenda kumuoa ule wa jioni na ule wa jioni atakwenda kumuoa ule wa asubuhi. Lakini angalia ndugu zangu Waislamu, namna hasad inavyotutatiza na hasad inavyoturegesha nyuma sisi kama jamii ya Kiislamu. Yule Habil baada ya kuambiwa wewe utamuoa dadake Qabil, akakataa na kukawa na mvutano mkubwa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea wahi Nabii Adam alayhi salatu wasalam, na akamwambia kwamba watoe sadaka hao wawili, waangalie yule ambaye kwamba atakayekubaliwa sadaka yake, huyo ndio ambaye kwamba atakuwa yuko katika ukweli. Naam, Allah tabaraka wa taala akakubali sadaka ya Kabil na akaikataa sadaka ya Habil. Ni nini kilichotokea baada ya hapo? Na alimpatia ahadi kwamba nitakuua, na yule Qabil alimwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana biqatil, lau utainyosha mkono wako kwa ajili ya kutaka kuniua, mimi sitonyosha mkono wako, sitolipiza uovu kwa uovu, nitaacha uniue, kisha Allah tabaraka wa taala ndiye atakuwa ni hakimu. Ikhwatal iman, tusitosheke tu kwamba huyu alimuua ndugu yake na basi habari zikaisha. Hapana, angalia ni kipi kilichosababisha mpaka ndugu kumuua ndugu yake na madhara gani yaliyopatikana kwa sababu ya hasada ambazo kwamba zilizokuwa baina ya hawa ndugu wawili. Yule ikawa ni sababu yake yeye kupata janna ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kuuliwa katika njia ya dhulma. Lakini huyu ambaye kwamba aliyeua ambaye kwamba ni Habil, mpaka leo yeyote ambaye kwamba atakayeua katika njia ya makosa, Allah tabaraka wa taala anamwandikia madhambi na yeye anapata kwenye akaunti yake ya madhambi pia inaingia. Ni nini iliyopelekea haya yote? Ni kwa sababu ya hasad. Ndio maana ukakuta kwamba sisi tunashindwa kuendelea. Ndugu anamhusudu ndugu yake, nakuta kwamba kuna fulani anasimamia jambo fulani, fulani yuko tayari kupambana na mambo fulani kwa ajili ya jamii ya Uislamu iendelee mbele, lakini kwa sababu ya hasad na chuki ambazo kwamba zilizoko ndani ya mioyo yetu, utakuta kuna watu wanasimama, wako tayari kutoa gharama, wako tayari kutoa mali, wako tayari kushawishi watu ili fulani tu yeye asisimamie, na anajua kabisa kwamba huyu anastahili kusimamia, lakini na pengine ni ndugu yake kabisa, lakini anashindwa kumwacha asimamie jambo kama lile kwa sababu ya hasad ambayo kwamba ile yenye kuenea. Tukiangalia baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kugura kutoka Makka na kwenda Madina, alipofika pale kulikuwa na bwana mmoja ambaye kwamba ni raisul munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul. Bwana kama huyu kabla ya kugura Mtume alayhi salatu wasalam kwa masiku fulani, walikuwa watu wa Madina wamekaa wakafikiria, ni nani ambaye atakayekuwa kama mzee wetu katika mji kama huu? Ni nani ambaye kwamba atakayesimamia mambo yetu kama mzee wetu katika huu mji wetu wa Madina? Wakaangalia na wakaona kwamba hakuna yoyote anayestahiki zaidi isipokuwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Baada kwa muda fulani Mtume alayhi salatu wasalam kutoka kupatiwa amri na Allah kugura kutoka Makka na kuja Madina, alipokuja Mtume, na kwa sababu Madina majority ni Waislamu, wakasema kulingana kweli, mara kwanza tulikuchagua wewe, lakini maadamu amekuja mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, mtu ambaye kwamba anaiteremkiwa na Jibril alayhi salatu wasalam, sidhani kwamba kutakuwa na mtu ambaye kwamba anastahili zaidi huu uongozi kama huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wote wazee kwa vijana wakakubaliana kwamba uongozi tumpatieni Muhammad, ijapokuwa kweli ni mgeni, si mtoto wetu, lakini maadamu yeye ndiye ambaye kwamba anayeweza kuendeleza uongozi kama huno, basi tumpatieni. Na ikawa ni sababu ya Mtume alayhi salatu wasalam kuchaguliwa kama kiongozi wa ndani ya Madina, mbali na kuwa kwa yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Angalia madhara ya hasad. Abdullah ibn Ubay bin Salul na yuwajua wazi kabisa kwamba Muhammad anastahili zaidi, kwa sababu yeye ni maasum, amehifadhiwa na makosa, hawezi kumkosea Allah wala hawezi kumkosea jamii, kwa sababu amehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa sababu ya hasad, Abdullah ibn Ubay bin Salul alikuwa tayari kumpinga Mtume alayhi salatu wasalam waziwazi, na kukawa na matatizo makubwa ndani ya Uislamu kwa sababu ya hasada kwamba aliyokuwa nayo. Kwa nini Muhammad aongoze kijana mgeni, amekuja juzi tu peke yake, hakuzaliwa hapa, itakuwa vipi yeye awe juu yetu? Itakuwaje cheo ambacho kwamba ilikuwa nikipata mimi akipata yeye? Kwa hivyo na mimi nitampinga mpaka kufa. Na naam, kweli ndani ya Maka kule kulikuwa na makafiri ambao kwamba wanajidhihirisha waziwazi, lakini ndani ya Madina kulikuwa na mtihani mkubwa ndani ya Uislamu, nao ni wanafiki, kwa sababu mnafiki hakuna ambaye kwamba anaweza kumjua isipokuwa ni Allah. Na tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa akitaka kumjulisha mtume anamletea wahi, mtume mwenyewe alikuwa hawezi kumjua mtu mnafiki. Kwa hivyo hao wakawa ni wabaya zaidi hata kuliko wale makafiri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba yaumul qiyama na wao watakuwa wabaya zaidi hata kuliko makafiri, akituambia innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wao ndio watakuwa chini kabisa, chini ya chini, hakutakuwa na wengine baada ya wao, kuonesha kwamba hawa walikuwa na madhara makubwa ndani ya Uislamu, wakiwa wanaswali pamoja na Uislamu, mara nyingine wakiwa wameshughulika katika shughuli ambazo kwamba zinazoshughulisha Waislamu pamoja, lakini kwa sababu yote haya yameletwa na nini? Yameletwa na hasad na kujaribu kurudisha Uislamu nyuma kwa sababu ya hasad ambazo kwamba walizokuwa wamezibeba katika mikono vifua vyao. Angalia, baada ya Musailamatul Kadhab, Kadhabu al-Yamama, Mtume alayhi salatu wasallam akimuita shaitanu al-Yamama. Huyu ni bwana katika watu ambao kwamba waliodai utume wakati Mtume alayhi salatu wasallam akiwa hai. Baada ya kudai utume na baadhi ya wafuasi wake ambao kwamba wanaotoka sehemu za Yamama wakawa wanaambiwa, bwana huyu Musailama si mkweli, huyu Musailama haya anayoyadai si ya kweli. Sikiliza majibu walioyajibu, na haya ni majibu ambayo kwamba ya wengi wetu tuko nayo majibu kama haya, waliyadhu billahi min dhalika. Ndio maana ukaona tunashindwa kupiga hatua sisi kama Waislamu kwa sababu ya majibu kama haya. Alisema nini? Sikiliza, mmoja wao alisema hivi, kadhabu rabi'atun khairun min sadiqin mudhar, asema urongo ama urongo wa Musailamatul Kadhab ambapo kwamba kabila lake ni Rabia, yani kwamba yuwajua wazi kabisa haya anayoyazungumza na anayoyadai ni ya urongo, lakini anasema maadamu ni kabila langu, waliyadhu billahi min dhalika, asabia, anasema maadamu ni damu yangu, maadamu ni wangu mtu huyu, basi urongo wake kwangu mimi yani urongo wake na upenda zaidi hata kuliko ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nini? Hasadi tu. Mtu anajua kabisa kwamba fulani hata tukimpatia haya majukumu hatoweza kuyasimamia, lakini madamu yeye ni upande fulani, madamu yeye ni kabila fulani, maadamu yeye ametoka mahali fulani, basi tutamkanyagia kwa kusudi tu basi asiweze kuweza kuyapata mamlaka haya, na akiyapata ni namna gani tutaweza kumkanyagia asiweze kuleta maendeleo yoyote. Ndio maana utakuta ni maradhi makubwa yako katika jamii yetu ya Kiislamu na jamii zingine, lakini sisi tunazungumza kama jamii ya Kiislamu katika mambo ambayo kwamba yanayotusababisha sisi ndugu Waislamu kutoendelea mbele. Kwa hivyo ikhwata iman, dawa yake ni nini? Ni wewe ambaye kwamba muogope Allah tabaraka wa taala. Ukiwa wewe unajiona kwamba mimi kumbe ndiyo sababu ya jambo fulani kutoendelea, ukijiona kwamba mimi ndiyo sababu ya mambo fulani kutokwenda mbele kama jamii yetu ya Kiislamu kwa sababu ya hasada ambazo kwamba nilizonazo, muogope Allah tabaraka wa taala na muombe Allah tabaraka wa taala tauba, na ubadilishe mfumo wako na uache mambo yaende mbele ili tupate kusonga mbele. Ama jambo la pili, ulama wanatuambia adamu shura baina almuslimin, katika jambo ambalo kwamba linalosababisha sisi Waislamu kutokwenda mbele ni kuwa hatuna vikao vya kukaa kushauriana ni namna gani tutauendeleza Uislamu wetu mbele.
Dini ya Kiislamu iko, lakini ni namna gani tutatoka katika umasikini, ni namna gani tutatoka katika ujinga, ni namna gani tutapendana sisi kwa sisi, ni namna gani tutafanya njia gani ya kuweza kusaidiana sisi kwa sisi. Jambo kama hili katika Uislamu ama majority ya Waislamu hawana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya utukufu wa jambo kama hili ndiyo akawa anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa amruhum shura bainahum. Waislamu mambo yao wanatakikana wakae wao wakishauriana. Hawa ni bora wa viumbe, akiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwa masahaba radhiallahu anhu, walikuwa wakiwa na jambo lolote wanakaa wakishauriana, ni namna gani watoto wetu watasoma, ni namna gani jamii yetu tutatoka katika umasikini, ni namna gani jamii yetu tutatoka katika madawa ya kulevya, ni namna gani jamii yetu wataacha kuzaa nje ya ndoa, ni namna gani tutawasaidia wale ambao kwamba wanaotaka kuoa na hawana uwezo wa kuoa, ni namna gani tutawasaidia wale ambao kwamba wanaotaka kusoma na hawana pesa za kusoma. Tutafanya nini? Tutasaidiana vipi? Kwa sababu ya adamu shura, ya kukosekana watu kukaa kushauriana, ndio maana ukatuona kwamba sisi Waislamu tuko katika hali mbaya, na haitaondoka hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, baada ya kuondosha kizingiti cha hasad, na vile vile pia tuwe ni watu ambao kwamba ni wenye kukaa na kushauriana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Washauri wa Muhammad, ukiwa na jambo lako lolote, ukiwa na chochote unataka kufanya, kaa na masahaba, kaa na ndugu zako, jaribu kukaa na wao na kushauriana ni namna gani tutatoka vipi katika tatizo kama hili. Mwangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni bora, si bora wa masahaba, ni bora wa viumbe vote alivyoviumba Allah tabaraka wa taala, lakini Mwenyezi Mungu anamwamrisha washawiruhum fil amr, washauri ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam katika Ghazwatul Ahzab, katika vita ambapo kwamba makabila mengi walijipanga kuja kumpiga vita Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akiangalia ile idadi ambayo kwamba aliletwa habari inayokuja kumpiga vita, Mtume alijua wazi sitoweza kupambana na wao. Mtume alayhi salatu wasalam alifanya nini? Mtume alayhi salatu wasalam aliweka masahaba akawashauri. Angalia alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam, na tujengeleeni sisi ikhwatal iman. Je, sisi kama Waislamu tunao vikao ambapo kwamba tunavyovikaa kama Waislamu na kushauriana mambo kama ya Waislamu? Tutafanya nini jamaa? Watoto wetu hawasomi, watoto wetu wakisoma, wakimaliza kusoma wanahangaika tena kutafuta kazi. Tutafanya nini ili watoto wetu wasihangaike kusoma na baada ya kusoma pia wasihangaike? Leo watu wengi wanakataa kusoma, si madarasa wala si skuli. Mtu anakwambia nitasoma, nitateseka nikiwa nasoma, na baada ya kusoma pia nitateseka tena, nitaanza kutafuta kazi, nitaanza tena kuhongana. Kwa hivyo hata ina haja ya kusoma, nikipata pesa zile ambazo kwamba ilikuwa nisomee, afadhali nifungue biashara niendelee maisha yangu. Lakini kumbe maskini hajui kuna umuhimu mkubwa wa yeye kusoma, kwa sababu jamii inataka wasomi, jamii inataka madaktari, jamii inataka maimamu, jamii inataka maustadhi, jamii inataka mapilot, jamii inataka upande zote mbili. Lakini kwa sababu anaona hata nikisoma, na anaona kwamba katika fikira yake kusoma ni kupata kazi, naona basi ya nini mimi nisome nitoe gharama nyingi, kisha baadaye tena nianze tena kuteseka. Kwa hivyo ikhwatal iman, leo sisi kama Waislamu tungelikaa tukakaa tukawa tunashauriana ni namna gani hawa watoto wetu watasoma vipi, na baada ya kusoma ni namna gani hawatoteseka baada ya kusoma. Angalieni katika madarasa hizi za Kituruki, ni namna, angalia zile nidhamu zao walivyoziweka. Wallahi wameweka nidhamu ya hali ya juu kabisa. Mtoto hateseki akiwa anasoma na wala hateseki baada ya kusoma. Baada ya kusoma akiwa amesomea chochote atakachokisomea, tayari huwa washamwekea sehemu ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ukimaliza kusoma na wao wanamsomesha na gharama zote, na tayari wanashamwekea na kazi na mshahara mzuri. Kwa hivyo ikhwatal iman, na kwa nini na sisi pia hatukai tukafikiria ni namna gani tutaweza kujiendeleza? Kwa Mtume alayhi salatu wasalam aliweka masahaba zake na akawashauri. Angalia, aliotoa ushauri hakuwa ni kijana Mwarabu, hakuwa ni kijana wa Madina, alikuwa ni Salman al-Farisi, mtu wa Fursi kabisa. Akamwambia, ya Rasulullah, kule kwetu Fursi ikiwa tumekuja kuvamiwa na watu ambao kwamba hatuwezi kupambana nao, huwa kawaida tunafukua yale mahandaki, mashimo.
Hii inakuwa ni sababu kubwa ya kuweza kupambana na wale maadui zetu. Mtume alayhi salatu wasalam hakusema kwamba mimi ni mtume, wewe utanipatia vipi hiyo rai? Hapana, kwa sababu ni rai nzuri na ni rai yenye kusaidia yenye kuendeleza Uislamu mbele. Mtume alayhi salatu wasalam akasema ianze kazi mara moja, na mashimo tayari yakaanza kufukuliwa, na ikawa ni sababu ya wao Allah tabaraka wa taala kufanya nini? Kuwapatia ushindi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile shura ambayo kwamba waliokaa, kwa sababu ya kukaa pamoja na kushauriana ni namna gani tutaweza kupambana na hawa maadui kufar ambao kwamba ni ghairul muslimin, a'daul muslimin, maadui wa Kiislamu hawalali, wanakaa wakifikiria ni namna gani tutaweza kuzorotesha Uislamu, ni namna gani tutaweza kuondosha Uislamu. Ndio yule mmoja walipokuwa wamekaa katika kikao akasema ni namna gani tutaiondosha Qur'ani katika vifua vya Waislamu. Yule kafiri mmoja akainuka na akashika masafu akaanza kuichana chana, akamwambia hapana, hiyo haitosaidia kitu. Allah tabaraka wa taala amechukua ahadi kwamba atahifadhi Qur'an al-Karim. Kwa hivyo hata tukizidisha, tukipunguza, tukichana misahafu yote, tukifunga mashine zote zinazochapisha Qur'ani, Uislamu wamehifadhi katika mioyo yao. Kwa hivyo ni vitu gani tutakavyovifanya? Tuwabakishe na Qur'ani yao, tuwawekee application katika masahafu zao, lakini wao hawana time ya kusoma Qur'an al-Karim. Waangalia namna gani wameweza kufaulu, ni namna gani wameweza kutia fikra katika Uislamu kwamba wewe ukisoma dini unakuwa ni mtu ambaye kwamba hauna thamani. Ikhwata iman, hawakulala na kuinuka tayari hili jambo likawa. Hapana, wametoa gharama, wametoa wakati, wamekaa pamoja wakafikiria ni namna gani tutauvunja Uislamu, na waangalie ni kiwango gani kikubwa walichokipata cha kuweza kuuvunja Uislamu. Angalia maadau muslimina, maadui wa Uislamu wanakaa wakifikiria ni namna gani watavunja Uislamu, lakini sisi kama Waislamu hatuna time, hatuna wakati, hatuwezi kukaa pamoja tukafikiria na kushauriana ni namna gani tutaweza kuupeleka Uislamu mbele. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akipatikana na jambo lolote, kitu cha kwanza anachokifanya alikuwa akikaa shura na masahaba wake. Angalia hadithu ifki katika Suratul Nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomletea mtihani Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kusingiziwa mke wake Aisha ambaye kwamba ni kipenzi chake miongoni mwa vipenzi, aliposingiziwa kwamba amezini, Mtume alayhi salatu wasallam hakuchukua hukumu tu akasema ni mzinifu naenda nyumbani. Hapana, Mtume alayhi salatu wasallam aliweka masahaba wake akamwambia, kuna jambo fulani na fulani, nasikia bwana Aisha yasingiziwa kwamba amezini na ilhali ni mke wa Mtume, tena yuko katika ndoa, mwanishauri nini? Kila sahaba ilikuwa akimshauri Mtume alayhi salatu wasallam, anaambia Rasulullah, Aisha ambaye kwamba ni afifa mcha Mungu, haiwezekani Aisha azini. Ya Rasulullah, labda pengine, lakini Aisha tunamjua sisi huyo Aisha, ya Rasulullah, haiwezekani. Mtume alayhi salatu wasallam akasikiliza ushauri, akasikiliza ushauri, mwisho aliposhindwa kuweza kupambanua haki ni wapi na batili ni wapi, alimwambia Aisha, ilhaqi bi ahlik, nenda nyumbani kapumzike mwanzo, nenda kwa mama yako na babako, tutajua mpaka Allah tabaraka wa taala atakapoleta suluhisho, mpaka Allah tabaraka wa taala atakapoleta jibu ya maswali yangu, basi ndio tutarudi, tutaendelea na maisha. Ikhwatal iman, nini tunachokisoma kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa hata mambo yake ya nyumbani pia, kumbe ilikuwa akikaa na masahaba radhiallahu anhu, na ili hali yeye ni khairul bashar, ni bora wa viumbe, lakini ilikuwa hana jambo atakalolifanya isipokuwa anajaribu kuchukua ushauri kwa wengine ili kusudi aweze kufanya lile jambo ambalo kwamba ni la sawa. Kwa hivyo ikhwatal iman, angalia wakati khalifa ya Abubakar radhiallahu anhu, Waislamu walipokwenda wale mahufadhi waliohifadhi Qur'ani wakauliwa wengi sana, takriban 70. Masahaba wakashtuka sana na kaona ikiwa hawa ndio waliohifadhi Qur'ani katika vifua vao na Qur'ani haijaandikwa, ina maana ile Qur'ani itapotea. Sayyidina Umar na wengine wakamfuata Sayyidina Abubakar, akamwambia Khalifatul Muslimin, waonaje tukaikusanya hii Qur'ani tukaiandika katika kitabu kimoja kama hivyo ambavyo kwamba tunavyoona katika mashafu. Sayyidina Abubakar akamwambia, siwezi kufanya jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wengi ambao kwamba tunavyopenda kusema neno kama hili, nitafanyaje jambo ambalo kwamba hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Umar anamwambia, lakini hili ni khairi ya Amir al-Mu'minin. Sayyidina Abubakar akakataa, lakini Sayyidina Umar naye hakuchoka, akamshauri akamshauri mpaka Allah tabaraka wa taala akamuonesha ile haki ambayo kwamba aliyoiona Sayyidina Umar bin al-Khattab. Na baada ya hapo, kwa sababu ya Mushawara, kwa sababu ya kukaa pamoja, na mpaka leo walillahi alhamdu, Qur'ani tuko nayo. Haya yote yamepatikana kwa nini? Ikhwatal iman, yamepatikana baada ya Uislamu kukaa na kushauriana na kuangalia ni lipi bora katika jamii yetu, ni lipi bora katika Uislamu wetu. Kwa vile vile pia jambo lingine ulama wanapotambia jambo linalosababisha kutoendelea alqabailia, ukabila. Ukabila ni katika mambo ambayo kwamba yameenea sana katika jamii yetu, kama Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema arba'un fi ummati min amri al-jahiliyyati la yatrukunahunna, asema mambo manne haya ambayo kwamba yako katika umati wangu, katika wafuasi wangu, na mambo manne kama haya si katika mambo ya Kiislamu, bali ni katika mambo ya kufar, ni mambo ambayo kwamba si ya Waislamu. Anasema jambo la kwanza, alfakhru fil ahsab, ni watu kujifakhiri kwa vyeo vao. Mimi bwana ni mheshimiwa fulani, mimi bwana nina kazi fulani, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Haya si katika mambo ya Kiislamu wala si katika tabia za muumini kujifakhiri kwa kile cheo ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala alichopata. Qul illahumma malikal mulk, hiko cheo ulichopata, hiyo nafasi ulionayo, Allah ndio aliyokupatia, si yako wewe tu. Ni kama ni kumwakilisha Allah tabaraka wa taala, ni kama msimamizi wa Allah tabaraka wa taala kwa kile ambacho kwamba alichokupatia. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam anasema jambo la kwanza, alfakhru fil ahsab. Na ukimwona mtu mwenye tabia hizi na kujisifu, mimi ni fulani, mimi ni bwana mkubwa fulani, angalia imani yake, imani yake ina matatizo. Yeyote mwenye imani kamili hawezi kujifakhiri kwa kuwa mimi ni fulani, mimi nina cheo fulani na kadhaa. Na vile vile jambo lingine Mtume alayhi salatu wasalam anasema wata'nu fil ansab, na watu kudharauliana na watu kutukanana kwa sababu ya kabila za wewe ni kabila fulani. Ndio maana utakuta kuna watu fulani wakisimama kusimamia mambo kama jamii ya Kiislamu, utakuta watu wako tayari kutoa mali yao, utakuta kuna watu wako tayari kutoa chochote walichokimiliki kusudi tu fulani asimamie. Ni kwa nini asisimamie? Kwa sababu ni kabila fulani, hatuwezi kusimamiwa na watu fulani, waliyadhu billahi min dhalik. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza katika suratul Munafiqin, wanasema wale wanafiki, la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al-adhall. Makafiri wanafiki, haya ni maneno ya wanafiki, walikuwa wakisema kwamba tutamtoa Muhammad, tena mtu ambaye kwamba ni dhalil, sisi ni kwamba ni watu mabwana, tutamtoa. Na nini kilichowasababisha haya yote? Ni ukabila. Ndio baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuwa yuko ndani ya Madina na wale maanswar Ausi na Khazraji ama Muhajirina na Ansar walivyoanza kukosana na kila mmoja akaanza kuleta ukabila, Mtume alayhi salatu wasalam alisimama na akasema, da'uha fa innaha mutinna, achaneni na ukabila, achaneni na ukabila, fa innaha mutinna, ni uvundo, ni harufu mbaya, ni jambo litakalowasababisha nyinyi kutokwenda mbele kwa sababu ya ukabila. Siwezi kutawaliwa na fulani fulani, ndio atakayesimamia jambo fulani, mimi siwezi kuwa pamoja na yeye kwa sababu yeye ni kabila fulani. Kwa hivyo ikhwata iman, alqabailia, ukabila katika Uislamu au ukabila katika jamii yetu ya Kiislamu ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba au ni vizingiti miongoni mwa vizingiti ambavyo kwamba vilivyotusababishia kutokwenda mbele jamii yetu kama sisi Waislamu. Kwa hivyo ikhwata iman, bali insanu ala nafsihi basira wama alaina illa albalagh. Jiangalie wewe mwenyewe na wewe mwenyewe ndio unajijua vizuri kwamba mimi ni kweli, Mwenyezi Mungu anisamehe, nimekuwa nikizingiti kwa jambo fulani kutoendelea kwa sababu ya ukabila ambao kwamba niko nao. Kweli mimi ndio nimesababisha jambo fulani kutosonga mbele kwa sababu ya ukabila nilionao. Muombe Allah tabaraka wa taala istighfar na achana nayo tabia kama hili, kwa sababu si katika tabia za Uislamu, kwa sababu ni katika vizingiti vinavyotusababisha sisi kama jamii ya Kiislamu kutoendelea mbele. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba yanasababisha kutoendelea mbele kwa imani sisi kama Waislamu ni ukabila. Na jambo la mwisho kabisa kulingamana na wakati ni isnadul amri ila ghairi ahlihi. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir saa. Katika mambo makubwa ambayo kwamba tuko nayo sana tena sana na sana katika jamii yetu ni kutegemezewa watu au ni kupatia watu majukumu katika miongoni mwa majukumu ya Uislamu, yani wao wanasimamia Uislamu au wanasimama kwa sura ya Uislamu au Jambo kama lile amelichukua kwa sura kama ya kiongozi wa Uislamu, lakini ukimwangalia yule ambaye kwamba aliyosimamia jambo kama lile ni kama huyo aliyesema Mtume alayhi salatu wasalam, jambo lolote likipatiwa watu ambao kwamba si wenyewe wa jambo kama lile, hawalijui lile jambo linapelekwa vipi, basi Mtume alayhi salatu wasalam anasema fantadhiri saa, ngojeni kiyama. Hakuna maendeleo yoyote mtakayoyapata ikiwa wanaosimamia mambo ya Kiislamu yeye mwenyewe ana matatizo katika Uislamu wake, yeye mwenyewe ana matatizo na kusimamisha swala zake, yeye mwenyewe ana matatizo na familia yake. Huyu sidhani ikiwa yeye mwenyewe ana matatizo katika Uislamu wake, kisha ati tumweke kama kiongozi wa Uislamu awe ni mwenye kusaidia Waislamu, wallahi hakuna popote tutakapokwenda. Kwa hivyo jambo la mwisho ni hilo, alisnadu al-amru ila ghairi ahli. Kwa hivyo tumwogopeni Allah tabaraka wa taala, na kila mmoja kama tulivyosema, kila mmoja anajijua kwamba hili nililopatiwa, hili jukumu ambalo kwamba nimepewa mimi sistahiki, lakini kwa sababu madamu kuna pesa nitabaki hapo hapo nipate hizo pesa, kwa sababu nitakuwa ni mheshimiwa fulani, basi mimi nabaki hapo hapo. Kwa hivyo ikhwata imani, tumwogopeni Allah tabaraka wa taala, na wewe mwenyewe jiangalie kwamba hapana, haya ni masuala nitakwenda kuulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hizi pesa ambazo kwamba ninazoziitisha kwa jina la Uislamu na siwapelekei wenyewe, nazitia katika matumbo, jua kwamba ni moto unaotia katika tumbo lako, jua kwamba ni dhulma hizo ambazo kwamba unazozifanya, jua kwamba watoto wako unawalisha haramu, jua kwamba watoto wako watakuja kurithi vitu ambavyo kwamba ni haramu, na itakuwa ni masuhulia makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na wewe ukisimama kwa jina kama Muislamu ama kiongozi wa Uislamu. Tukimalizia kabisa kisa cha Yazid bin Muawiya. Yazid ni katika watoto wa Muawiya bin Sufyan, katika watu ambao kwamba walikuwa hawastahiki uongozi, na utakuta ulama wengi, hata Sayyidina al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, Sayyidina al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, alipokuwa yeye kama kiongozi, Yazid alifanya nini? Alikataa, akasema haiwezekani, huyu hastahiki kuwa kiongozi wa Uislamu, ni mtu ambaye kwamba ana matatizo mengi katika dini yake, kwa hivyo hawezi kuupelekesha Uislamu mbele, lakini kwa sababu yake alimpatia uongozi na yeye anaendelea na uongozi kama hivyo. Kwa hivyo ikhwata imani, haya ni katika maradhi makubwa ambayo kwamba tuko nayo katika Uislamu, watu kupatiwa majukumu ambayo kwamba hawastahiki, watu ambao kwamba hawayajui majukumu kama yale, na watu ambao kwamba hawajukumiki na majukumu kama yale. Kwa hivyo ikhwata imani, katika haya mambo kwamba tuliyaeleza ni mengi ambayo kwamba yanayosababisha Uislamu kutokwenda mbele, lakini kwa sababu ya wakati tutatosheka hapa. Jiangalie wewe mwenyewe katika haya tuliyozungumza, mimi niko wapi mpaka nikawa ni kizingiti cha kusababisha Uislamu usiende mbele na Waislamu wasiende mbele? Wachane nayo na kumwomba Allah tabaraka wa taala istighfar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal